Naam, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nikiwa ndani ya uwanja wenye kumbukizi nzuri ya Sheikh Amri Abeid, mahala ambapo mchezo safi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utaenda kuchezwa, mchezo ambao utawakutanisha Polisi Tanzania wanapoenda kuwakaribisha vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka kufika hivi sasa Young Africans. Na kuelekea mchezo huo tunaenda kukutana na wahusika wa uwanja, wenye uwanja hawa, nawazungumzia CCM, na hapa nipo na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, ambaye ndiye mwenye dhamana na kila kinachoendelea uwanjani na kila kinachohusu uwanja. Naweza kusema ndiye mwenye uwanja, ambapo ataenda kutueleza mengi, na kwa faida yako mtazamaji ataenda kuzungumza mengi na kukupa faida juu ya mengi ambayo ulikuwa uyafahamu ama unahitaji kuyafahamu kuhusiana na uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hususan kuelekea mchezo unaoenda kuwakutanisha Polisi Tanzania na Young Africans. Katibu, kwanza habari yako?
Salama sana. Cha kwanza nijitambulishe, naitwa Gerard Elieka Munisi, ni katibu wa siasa na uenezi katika mkoa wetu wa Arusha. Kuhusiana na mechi kati ya Polisi Tanzania na Dar es Salaam Young African, sisi kama wamiliki wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, uwanja ambao kwa kweli una historia kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, tumepokea kwa furaha sana, hasa ukizingatia katika mkoa wetu hatuna ligi ya Premium League ambayo inadhaminiwa sasa hivi na hawa ndugu zetu wa Azam pamoja na NBC Bank. Hatuna timu hiyo, lakini matengenezo ya uwanja kama mnavyojua kwa kweli ni gharama kubwa, hasa uwanja ambao unatumia nyasi za asili. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya matengenezo ya kiwanja, lakini hatupati yani yale matokeo kutokana na aina ya mechi ambazo zinachezewa katika uwanja wetu. Kwa hiyo kupata mechi hii kwetu ni furaha kubwa sana, ambapo tunaamini kwamba hata wachezaji wanaokuja kucheza katika uwanja wetu watafurahia, na inawezekana pia tukapata timu ambazo watatamani kuhamishia michezo yao katika uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid.
Naam, ama kwa hakika tunauona uwanja, lakini kwa faida ya watazamaji pengine ungeeleza uwanja uko kwenye hali gani na huwa mnakumbana na changamoto zipi kwenye matunzo? Tumeshuhudia mchezo wa kirafiki, uwanja ukiwa kwenye hali nzuri. Je, nini ambacho kinawasukuma kuendelea kuutunza uwanja ikiwa hamna timu hapa?
Ni sisi kama wamiliki wa uwanja jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tayari wakati wote kuhakikisha uwanja unakuwa ni mzuri. Kama mnavyokumbuka, kiangazi cha mwaka huu kilikuwa ni kikubwa sana, jua lilikuwa linawaka sana, lakini tulijitahidi kuhakikisha tunamwagilia uwanja wetu na tunautunza. Ndio maana unaona huu kijani unaoonekana umeweza kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunaendelea kutunza hiki kiwanja na kukiboresha, kwani tukikiachia tu kwa vile hatuna timu ya ligi kuu basi kingeharibika zaidi, lakini kwa matunzo hayo imetusaidia sasa, unaona tumeweza kupata mechi nzuri, mechi ya timu ambayo inatarajia kukimbilia kwenye ubingwa, lakini timu shindani ya Polisi ambayo kwa kweli naamini wananchi wa Arusha watapata burudani nzuri ya mchezo.
Naam, na pengine kuelekea mchezo ambao unawakutanisha Polisi Tanzania na Young Africans, mmejiandaaje? Mmejiandaje kama wenye uwanja, mmejiandaje kama wamiliki wa uwanja kwenye nyanja zote za ulinzi na usalama? Pengine mmejiandaje kwenda kukabili mchezo huu?
Kwa sisi kwa kweli tuna uzoefu mkubwa wa kupokea hizi mechi kubwa na hata mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwa upande wa ulinzi wa uwanjani na usalama, niwahakikishie washabiki wote waje, ni 100%, na utaratibu wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid wananchi wanaojua kwa kweli tunajipanga vizuri ili kuondolea wale wanaoingia usumbufu, lakini na kuhakikisha pia uwanja unaingiza mapato. Lakini lingine, kwa kuangalia hali za wachezaji uwanjani, sisi tumejitahidi kuhakikisha uwanja ni mzuri, kwamba mchezaji basi labda umizane wenyewe kwa wenyewe, na kama unavyoona uwanja ulivyo mzuri, kwa vile tu umechezewa mechi juzi ya kirafiki, tunategemea aidha leo jioni au kesho kuingiza rola ili kuendelea kusawazisha uwanja wetu na kuhakikisha kwamba Pasi zitafika kwa wakati, hakutakuwa na kisingizio chochote cha mchezaji kusema aidha pasi haijamfikia mwenzangu au nini. Tunahakikisha uwanja utakuwa mzuri na watu wataenjoy burudani ambayo wanaitarajia. Na mimi nahakikisha kwamba kwa wote watakayeingia katika uwanja siku ya Jumapili kushuhudia hii mechi wataona burudani nzuri, hasa ukizingatia kwamba timu ya Polisi Tanzania ni mshindani mkubwa wa Yanga na ndio timu pekee ambayo mara nyingi inaisumbua Yanga. Hata mechi ya mwisho ambayo msimu uliopita walichezea hapa, Polisi waliweza kusawazisha dakika ya 92. Kwa hiyo na watu walienjoy burudani na nahakikisha burudani kama hiyo itaendelea tena siku ya Jumapili.
Naam, CCM inamiliki viwanja vikubwa na vingi nchini ikiwamo CCM Kirumba, Ali Hassan Mwinyi ukiwa ni mkubwa kwelikweli. Pengine kwa uwanja wa wenye kumbukizi ya Sheikh Amri Abeid unaweza ukaingiza mashabiki kwa kiasi gani hasa?
Tunategemea watu watakayekaa kwenye viti, kama unavyoona mazingira ya uwanja wanaingia watu 13,000. Lakini huaga tunaweka utaratibu mzuri kwamba tunaweza tukaingiza mpaka watu 14,000 na wote wakaona burudani bila tatizo lolote. Kwa hiyo niwahakikishie watu wajitokeze kwa wingi, hakika wataingia na watakaa na wataona mpira kwa namna nzuri ambayo watafurahi na watafurahia viingilio watakavyovitoa.